Wakati huo huo, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu ametoa wito kwa madaktari wanaofanya kazi kwenye hospitali binafsi hapa nchini kuwasilisha maombi ya kazi za udaktari kwenye wizara yake kufuatia kutokea kwa fursa za kazi hiyo nchini Kenya. Rajab Chwaya anaarifu zaidi.
Waziri Ummy ametoa wito huo mara baada ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutuma ujumbe wa maombi wa madaktari wapatao 500 kwa Rais Magufuli ili kutoa msaada wa upatikanaji wa huduma za matibabu kwenye hospitali za Kenya, ambapo amesema kwa sasa wizara yake ipo tayari kupokea maombi hayo, huku akitoa msisitizo wa vigezo vinavyohitajika kwa madaktari hao ikiwemo nakala ya cheti cha usajili kutoka Baraza la Madaktari.
Masuala makubwa ambayo tutayaangalia ambao wanatakiwa kuomba nafasi hizo, kwanza, asiwe katika utumishi wa umma, asiwe daktari ambaye anafanya kazi katika hospitali za serikali au hospitali teule au hospitali za mashirika ya dini ambao wanalipwa mshahara na serikali. Lakini kigezo cha pili, sambamba na kuwa amemaliza masomo ya chuo kikuu, anatakiwa awe amefanya mafunzo ya udaktari kwa vitendo, internship, ambapo inakuwa ni kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini tatu, lazima awe amesajiliwa na Baraza la Madaktari la Tanganyika.
Katika hatua nyingine, Waziri Ummy ameelezea kuwa madaktari ambao watafanikiwa kupata ajira nchini Kenya wataajiriwa kwa mikataba ya kufanya kazi miaka 2 nchini humo, na baada ya kumalizika mikataba hiyo wataendelea kufanya kazi hiyo, kwani serikali ya Kenya na Tanzania imeandaa mikakati maalum ya kushirikiana kwenye sekta ya afya.
Kwa hiyo tunaamini hatutaishia tu huu mkataba wa miaka 2, lakini pia tutaendelea kuwa na mkataba wa muda mrefu. Hii tunaanza tu na jambo jingine zuri ambalo pia tumekubaliana chini ya nchi za Afrika Mashariki, chini ya mawaziri wa afya wa Afrika Mashariki, kutakuwa pia kwa mfano katika masuala ya moyo, taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete ndiyo itakuwa taasisi ya mfano.
Waziri Ummy amesema maombi ya serikali ya Kenya ya kuhitaji madaktari hayahusiani na mgomo wa madaktari ambao ulikuwa ukifanywa na madaktari wa Kenya, isipokuwa Kenya imekuwa na idadi ndogo ya madaktari, hivyo imelazimika kuomba msaada wa madaktari kutoka Tanzania. Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.